Dazu, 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 we Dazu, Dazu, eh? We Dazu, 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 we Dazu, Dazu, umepatwa na nini? We Dazu, una tatizo gani? Nini kwanza? Una nini? Unaumwa? Sasa mbona umelala hapa?
Wewe acha.
Sema kama unaumwa nikupeleke hospitali.
Twende.
Babu. Vipi babu? Mbona kuja nyumbani kwako kuna nyata?
Ni kweli mjukuu wangu, nakumbuka enzi ya zamani nilivyokuwaga naiba nyama mama anavyofanya upishi wake, ndio nikaamua nikumbuke enzi mjukuu wangu.
Kwa babu hapo unamaanisha sasa hivi unaenda kuiba nyama au?
Hapana, umri huu tena niwe mtu wa kuiba nyama? Hebu nifate neno langu ninavyokuambia. Nilikuwa nakumbuka kuiba nyama kipindi hicho, enzi ya mama yangu. So sasa hivi nishakuwa na umri mkubwa, mama yangu yenyewe hata hivyo hayupo katika dunia.
Yes, sikuelewi babu na nguo zako hizo.
Mjukuu wangu, mbona umekuwa ni mtu wa kuuliza maswali mengi sana? Maana hata maswali mengine sio ya kuuliza. Hivi si nguo tu kama nguo zingine.
Mbona sijui kwa nikuulize swali. Sasa hivi umetoka wapi?
Mjukuu wangu, wewe una visa sana. Nimetoka jirani hapo kwenda kuwasabahi, kutambua hali zao. Nishamaliza kuwatambua hali zao, ndio narudi nyumbani hapa.
Ah, babu unanidanganya bwana. Mimi simetoka huko sasa hivi. Alafu semaje ndio uko huko huko.
Matani unayajua kweli mjukuu wangu. Nimekudanganya tena. Itakuwa tumepishana pishana njia tu. Njia ni hiyo hiyo tu.
Ah, utajua mwenyewe bwana.
Ndugu zetu hao watakufutilia hawa mpaka unavyokokomeka mtu.
Kimenimeza moyo, kimenifunga roho.
Jamani, kwema hapa jamani.
Wewe mashikamoo kaka, fadhali umekuja manake ana toka nimefika nimemkuta Dazu amedondoka chini. Sisi sijajua nini kinachomsibu, manake nimemkuta kwenye situation mbaya kweli kweli.
Dada, kuna kitu gani? Mbona siwaelewi?
Maisha tu kaka.
Dada, unajua hicho unachokifanya mimi nakuwa nashindwa kukuelewa. Kwa sababu unapokuwa unazungumzia maisha, wewe una maisha gani magumu ambayo anaweza kufanya ukalale pale mlangoni?
Napata wiki moja sasa baba amefariki.
Unasemaje? Dada.
Baba yangu mimi au kuna baba wa mtu mwingine ambaye amefariki?
Baba Amefariki, taarifa ameita mzee Kitumbi.
Baba.
Na ilikuwaje mpaka wakazika hapa bila kutupa taarifa? Lakini
Hivyo kaka.
Baba, baba.
Silie mdogo wangu.
Baba, baba, baba.
kweli inauma sana.
Jasmine,
Yes.
where are you going?
Nenda dukani.
Kwa hiyo mimi nikitoka na wewe unapata chance ya kuchomoka kwenda kwa hao mabwana zako, si ndio?
Kwa hiyo nisiende dukani?
Nisikize Jasmine. Ni mara kadhaa nimekuwa nikikwambia kuwa hata kama hujafunzwa heshima, jaribu kunipa heshima yangu. Si unanielewa? Kwa hiyo yani haiwezekani wewe mimi natoka na wewe muda huo unatoka unaniambia unaenda dukani. Who are you?
Jamani, kwani kwenda dukani na kuchukua mahitaji kuna shida gani?
Naona sasa kama tunaanza kupandana kichwani. Na mimi nafahamu fika kuwa mipango yako yote ambayo unaipanga na wewe ex wako. Na hapa penyewe umepigiana simu, naelewa kwamba mkaonane muda huu umemiss. Najua, naelewa kabisa Jasmine. Acha kunipanda kichwani mwanamke.
Huyu mwanaume mbona unagobu, unamwongelea kitu gani? Kwenda dukani na kuchukua vitu kuna shida gani?
Unajisaulisha, si ndio? Umjue.
Basi sawa, nenda wewe kachukua hivyo vitu.
Hivi ni binadamu gani asina huruma hata kidogo?
Wewe Jasmine.
Na mimi sikubembelezwa, ila tukikutana linaanza zogo.
Mwanamke vipi huyu?
Nyoyo zimetwekwa na amani, minazeeka na bado mdogo. Ah, ananonesha matukio, napofuka macho nigeuke chongo. Mimi siwezi fosi moja ije kwa mbili, magharibi kuifanya.
Rudi nyumbani haraka.
Sachili.
Ya samani. Nimeona anaongozana mtoto. Je, unamfahamu?
Mtoto? Mtoto gani?
Mtoto mdogo kavaa nguo nyekundu na juu kafunga kitambaa cheusi.
Hamna, mimi sijaona kitu chochote, ndio maana kushangaa usema mtoto.
Nimeona anaongozana naye sababu mtoto anamfahamu.
Hapana, mimi sijamwona mtoto, maana nimetoka zangu huku natembea tu mwenyewe.
Basi sawa.
Aya, sawa.
Ah, shukrani.
Ah, bwana shemeji.
Inakuwaje shemeji yangu?
Safi kwema?
Kwema bwana, za siku.
Ah, sisi kiukweli hapa tuko vizuri. Lakini bwana shemeji, hiyo tabia yako mimi sijaipenda kabisa.
Vipi tena shemeji?
Hivi shemeji, wewe wa kunificha jambo zito kama lile?
Ni kweli shemeji, lakini hebu jaribu kuangalia wewe ndio ungekuwa mimi, kwa sababu ile jambo kidogo lilikaa kifamilia. Kama unavyofahamu kila familia lazima iwe kuna siri zao. Ila ndio hivyo, kwa sababu sio kila siri itaishia tu ndani. Ila inapobidi kuishia ndani ingeishia ndani, ila kwa sababu imebidi tuelezee, tuwashirikishe wengine, tayari mshafahamu.
Basi sawa, japokuwa lilitaka kidogo kunitatiza kwa upande wangu hilo swala, lakini haina shida. Tupo sana bwana shemeji.
Vipi na Huyu bibi sio nimemkuta.
Ah, Zuu hapana. Toka jana asubuhi alitoka na mpaka leo hii tunavyoongea hajarudi bado.
Sasa kwa amepatwa na nini? Kwa sababu nimempigia sana tangu jana jioni, siku mzima nimempigia na mpaka leo asubuhi nimempigia sana, hapatikani. Kwa ndo nikaona bora nije kwanza kuelewa nini kinachoendelea huko.
Kwa masuala ya kule aliko huwaga network kidogo inasumbua sababu kule mbali kidogo, lakini yeye mwenyewe kwa maelezo yake wakati anatoka hapa alisema kwamba hatochelewa kurudi, na mimi mwenyewe bado sijaongea naye chochote. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea kule na sijajua kilichofanya achelewe, ila kama atakuwa amefika pia tutakujulisha.
Aha, kwa hiyo unataka kuniambia ni kawaida kwamba mtu anapotoka huku na kwenda kule ni kawaida siku mbili siku tatu kutopatikana, si ndio?
Kiukweli kwa mazingira ya kule kwetu mtandao waga unasumbua sana. Kwa hiyo kiufupi, mtu akitoka hapa akienda kule kumpata, labda yeye mwenyewe asimame sehemu yenye mtandao akutafute yeye.
Basi sawa, mimi naenda kidogo kwenye mizunguko yangu.
Poa, hamna shida shemeji.
Haya.
Hey, mambo.
Poa. Jasmine?
Yeah.
Vipi mzima?
Mzima, uko poa?
Safi kabisa, niko poa. Vipi gari yako?
Iko fresh. Vipi ile ulipata?
Ah, nilisahau bwana kushukuru, nilipata. Asante sana.
Okay, hamna shida.
Nice to meet you.
Me too.
Mimi hapa nina haraka, naenda hivi mara moja. Tutasomana siku nyingine.
Okay, bye.
Mwanzo niliteswa na mapenzi, umekuja umenifuta machozi, kanifanya nipende kuchati kwa meseji zako zenye te, iki kiringe kimeshaota mizizi, kambale kanaswa na gugu maji. Sa kwa nini tusiweke wazi? Na umesema nipo gotu.
Babu, huko nilipotoka nimefanikiwa, ila kuna mtu mmoja anasumbua.
Analeta ugumu katika kazi.
Ah.
Ya samahani. Nimeona anaongozana na mtoto. Je, unamfahamu?
Mtoto? Mtoto gani?
Mtoto mdogo kavaa nguo nyekundu na juu kafunga kitambaa cheusi.
Hamna, mimi sijaona kitu chochote, ndio maana kushangaa usema mtoto.
Nimeona anaongozana naye sababu mtoto anamfahamu.
Hapana, mimi sijamwona mtoto, maana nimetoka zangu huku natembea tu mwenyewe.
Sasa
Aya, sawa.
ah, shukrani.
Unataka tufanye nini mjukuu wangu?
Mimi nataka tumshughulikie.
Oho. Safi sana mjukuu wangu, ni kitu kizuri sana hicho, lakini bado mapema sana. Haitajiki tuwe na papala, tuwe na mzuka wa haraka haraka. Mwache kwanza, ikifika wakati wake tutamshughulikia kiulaini mjukuu wangu. Umeelewa?
Sawa babu.
Kuna kitu amevaa manguo mekundu. Alafu pia manguo kama yale ndio alivaa juzi babu. Na kitu amenificha nini? Au ni wachawi? Nimekuwa chizi kiasi gani? Yaani nakaa na watu nyumba moja tena ndugu zangu na sijui anafanya mipango gani? Ah, hapana. Yaani kama wanapanga njama yoyote mbovu, mimi ndo nitakuwa mstari wa mbele kabisa kuharibu mipango yao.
Usiku umejaa sauti za siri, roho yangu inalia gizani. Nilirithi kitu nisichokijua, sasa maisha yangu yamejaa kivuli. Baba aliondoka bila kuniambia, aliniachia mzigo wa giza. Ndoto za damu zinanitesa, sauti zinaniita usiku wa manane.